Mhashamu Askofu Mkuu YudaThaddeus Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba mtambue Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Naomba mtambue Mhashamu Askofu Flavian Kassala, Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Napenda mumtambue Askofu Mkuu Marek Solczyński, balozi wa Papa nchini Tanzania. Naomba niwatambulishe kwenu Mhashamu Mwadhama Polycarp Pengo, Kardinali Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Napenda mtambue Mhashamu Askofu Msaidizi Henry Mchamungu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba vile vile mtambue Mhashamu Askofu Msaidizi Stephano Musomba wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba mumtambue askofu kutoka Jimbo la Kano nchini Nigeria, Mhashamu Askofu John Nyihiring. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka wa Jimbo Kuu la Tabora. Namtambulisha kwenu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza, Askofu Mkuu Renatus Nkwande. Namtambulisha kwenu askofu mpya wa Jimbo la Morogoro, Mhashamu Lazarus Msimbe. Siku mbili zilizopita alipata daraja la askofu kule Morogoro. Tupigie tena makofi. Namtambulisha kwenu askofu wa Jimbo la Lindi, Mhashamu Bruno Ngonyani. Namtambulisha kwenu askofu wa Jimbo la Zanzibar, Mhashamu Agustino Shao. Namtambulisha kwenu askofu wa Jimbo la Rulenge Ngara, Mhashamu Severin Niwemugizi. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu Msaidizi wa Jimbo la Bukoba, Mhashamu Askofu Method Kilaini. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu wa Jimbo la Same, Mhashamu Robert Kimario. Namtambulisha kwenu askofu wa Jimbo la Mpanda, Mhashamu Eusebius Nzigilwa. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu wa Jimbo la Ifakara, Askofu Salutaris Libena. Namtambulisha kwenu askofu wa Jimbo la Kondoa, Mhashamu Bernard Mfumbusa. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu John Chrysostom Ndimbo wa Jimbo la Mbinga na msimamizi wa kitume wa Jimbo la Njombe. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu wa Jimbo la Mtwara, Mhashamu Titus Mzoe. Namtambulisha kwenu askofu wa Jimbo la Kigoma, Mhashamu Joseph Mlola. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Arusha, Askofu Prosper Lyimo. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu wa Jimbo la Shinyanga, Askofu Liberatus Sangu.
Namtambulisha kwenu askofu wa jimbo la Singida Mhashamu Askofu Edward Mapunda. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu wa jimbo la Sumbawanga Mhashamu Beatus Urasa. Nawatambulisha kwenu askofu wa jimbo la Mbulu Mhashamu Anthony Lagweni. Namtambulisha kwenu Mhashamu Askofu wa jimbo la Tunduru Masasi Askofu Philbert Muhasi. Nawatambulisha kwenu askofu wa jimbo la Mbulu la Bunda Samani Mhashamu Askofu Simon Masondole. Nawatambulisha kwenu askofu mstaafu wa jimbo la Morogoro Mhashamu Telesphor Mkude. Napenda mtambue uwepo wa msimamizi wa kitume wa jimbo la Tanga Padre Thomas John. Vile vile tunaye mkuu wa shirika la Waagustiniani duniani Padre Edward, naomba usimame. Napenda kuwatambue wawakilishi wa maaskofu ambao wamefika. Makamu wa askofu jimbo la Moshi Padre Deogratias Matika. Mwakilishi wa askofu kutoka jimbo la Kayanga Padre Experius Barugahale. Mwakilishi kutoka jimbo la Iringa makamu wa askofu Padre Vincent Mwagala. Mwakilishi kutoka jimbo kuu la Dodoma makamu wa askofu Padre Onesmo Wisi. Tunatambua uwepo wa wakuu wa seminari zetu za kanisa Katoliki hapa nchini, wa seminari kuu na vile vile wakuu wa taasisi mbalimbali. Naomba nyote kwa umoja wenu msimame. Napenda kutambua uwepo wa maabate. Tunaye abate wa abasia ya Mvimwa, Abate Martin Pambo. Tunaye abate wa abasia ya Hanga, Mheshimiwa Octavian Masingo. Tunaye priori wa abasia ya Peramiho, Mheshimiwa Melchior Kayombo. Ninaomba kutambua wakuu wa mashirika ya kike na kiume waliopo hapa. Naomba wote kwa mmoja wao wasimame. Mashirika ya kitawa. Asanteni sana. Tunatambua uwepo vile vile wa ndugu wa familia ya maaskofu wetu wapya. Naona wamekaa kwenye ile jukwaa pale. Naomba nyote msimame kwa umoja wenu. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Baada ya utambulisho huo wa viongozi wetu wa kanisa, ninaomba tutambue viongozi wa madhehebu mengine ambao wameshiriki pamoja nasi katika ibada hii ya misa takatifu. Yupo Sheikh Alhaji Musa Salum, shehe mkuu wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya amani Dar es Salaam. Tunaye Mchungaji Charles Mzinga, mwakilishi wa Askofu Malasusa wa KKKT. Tunaye Mchungaji Muhema wa kanisa la Anglikana. Asante sana. Napenda
Chuo cha Afya cha Goldseal Singida kinakutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya cheti na diploma katika kozi ya famasi na udaktari kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba HAS mkwaju 224P. Mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo kemia na biolojia kwa kozi ya famasi, na kwa kozi ya utabibu mwombaji awe na alama D katika masomo manne ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Pia chuo kinapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kuanzia mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya chuo www.gsmcs.ac.tz au kwa barua pepe admission@gsmcs.ac.tz na WhatsApp namba 0759 31 18 27. Ada ni nafuu sana na zinaweza kulipwa kwa awamu 4. Chuo kipo Singida mjini, barabara ya kuelekea Mwanza, karibu na mizani ya Singida. Wanafunzi 300 watakaofanya maombi mapema watapewa hostel safe contained bure kabisa mwaka mzima. Wasiliana kwa simu namba 0759 31 18 27 au 0657 81 24 08 na 0787 46 28 78 au barua pepe goldsealcollege@gmail.com. Elimu bora kwa afya bora.